Bana, mambo vipi?
Mambo po kama kao.
Kama mbona una furaha nchi nini?
Nive nafurahi mwananchi kama wote. Yaani ninafurahi kama wote zaidi ya mara ngapi?
Bwana, mnyama amepigwa leo bao 2-1. Umepokeaje matokeo kama mtani?
Matokeo kama mtani kwangu ni furaha, burudani. Tena nikitaka goli tatu zaidi.
Sasa amepigwa 2. Una game na Singida Big Stars, alikuwa anasema anakutaka wewe finali, yeye amepungua. Utamwacha Singida aende au na yeye unamtaka Azam?
Siwezi nikamwacha Singida, ninamuua hapo hapo. Nimempiga mbili, nitampiga tena tatu zaidi ya mara tatu.
Mjomba naumia, kwa nini mtani amekimbia? Nikitaka nirudishe machungu yangu. Yaani hapa natamani kulia, kwa nini mtani amenikimbia? Na najua amenikimbia mtani kwa sababu anajua kabisa angekutana tena kule na mimi finali kwa ningempasua vyovyote vile. Ndio maana amenikimbia. Maana Singida simuachi mjomba. Singida simuachi. Ila huyu amejua kabisa kwa vile huku mjomba anatoboa huku, hawa wajomba wamenikimbia hapa. Mtani amenikimbia. Huyu mtani amekimbia, niogopa. Mtani amenikimbia mjomba.
Amekukimbia. Una mchezo na Singida Big Stars, ukishindwa kukutana na Azam, unamweza Azam FC?
Amenikimbia mtani. Azam namweza vyovyote, wewe mwenyewe nahisi unalifahamu. Azam namweza vyovyote na Singida simuache. Yaani makombe yote anachukua na arudisha nyumbani kwa sababu pale ndo ule ndo uwanja wa makombe ule mjomba. Ule ndo uwanja wa makombe yani.
Bana
Yaani mi Yanga kabisa mwananchi.
bwana, mbona una furaha, muogopa nini mtani?
Hakuna Yanga tunajamini, yani kikosi chetu kiko vizuri. Yani wale walisema tumekufa kiume na leo kwa mara pili wanakufa tena kiume.
Oh, furaha yake ni ya kiwango gani?
Kubwa sana. Hakuna cha kubaki sasa, wamebaki na kikombe cha chai tu.
Kikombe cha ukiwa na maana gani?
Cha chai tu mwana. Yaani wamebaki hawana kikombe ambacho wanagombania, wamebaki na kikombe cha chai, angalau kahawa waweze kushtua msuri.
Mchezo ujao unacheza na Singida Big Stars. Ukishinda unakutana na Azam FC. Kwanza Singida unavuka.
Hatuna wasiwasi. Yaani kwa Singida, yani sisi ushamaliza kazi. Na mchezo ujao hao wanalamba lamba, wanakaa. Hao wanakaa. Simba ndo hawawezi. Yanga tunajiamini, ni mwananchi mwenye ubora zaidi. Hakuna mwingine zaidi ya mwananchi.
Hatuna matumaini kwa sababu tayari ukiangalia kwenye ligi tayari tulipoteza tulivyokuwa na Mongo. Tumekuja tena kwenye Champions League ambayo ni Azam Federation na yenyewe pia tumeshaweza kupoteza. Kwa hiyo hatuna tena uwezo. Tunarudi tena katika mwaka wa pili tukizidi kusubiria. Ni wapi ambapo tunafeli Simba tunashindwa kuelewa. Ni wapi hatuwezi kusemea mengi kutokana na mapungufu yaliyopo. Kwa kweli inatuumiza kwa sababu sijui tuseme ni mapungufu yapi. Ni mwalimu? Hapana. Ni wachezaji? Hapana. Nashindwa kuelewa ni wapi ambapo tunashindwa. Kwa sababu nguvu ya wachezaji inaonekana kabisa kwamba wamecheza kwa uwezo wao. Lakini mwalimu naye kwa wakati mwingine anatakiwa ajiangalie. Timu tayari ishawezekana kuweza kufanya mabadiliko, alitakiwa atoe Saido, atoe pamoja na Kibu ili aweze kufanya nguvu mpya ambayo ingeweza kusaidia na ingeweza timu kuweza kusogeza. Kwa sababu hata ukiangalia na madhaifu ya golikipa wetu, golikipa inaonekana kana kwamba kwenye sehemu ambazo anatakiwa naye aweze kujiamini, mwalimu naye anazidi kuweza kumwamini, lakini shida inakuwa sijui ni wapi kwa golikipa. Kwa sababu magolikipa muda mwingi golikipa amejikuta anaweza kuruhusu magoli ambayo ni ambayo yasiyoeleweka.